Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Priscilla pamoja na Juma Jux. Tuko hapa na Priscilla pamoja na Juma Jux. Kama nilivyotoka kukwambia kwamba video ya Ololufe Mi imeshatoka na watu wako wanaenjoy nayo huko na inatembea kweli kweli. Nadhani ndani ya one day tu itakuwa tayari imeshaua 1 million au ndani ya masaa 12 itakuwa imeshaua 1 million. Kama sio siku nzima basi nusu siku itakuwa imeshafikisha 1 million viewers kwa sababu ina speed kubwa sana. Sasa Priscilla bwana, yeye ndo alikuwa video vixen kwenye ule wimbo. Mwanamke wa Jux huyo. Na Priscilla bwana alicheza pati mbili kwenye ile video. Kwanza alikuwa naona ni alikuwa anasaidiana, sijui yeye ndo alikuwa makeup artist wa Jux, kwa sababu hapa kuna hii video ambayo anamrekebisha Jux kumweka sawa usoni na vitu kama vile. Unaona bwana. Kwa hivyo nadhani alisimama kama makeup artist au alisaidiana na makeup artist ambao walikuwepo pale kwenye kushuti hiyo video ya Ololufe Mi. Mtoto anampenda kweli kweli mwamba, namuelewa vibaya. Jux pia naye anaonekana anampenda sana jamaa. So hizi ni video ambazo Priscilla kaweza kuziposti kupitia akaunti yake ya Snapchat, na mimi nikasema si mbaya, wacha nikusogezee na Together tuweze kuona kwamba huyu mwanamke bwana hakucheza kama video vixen tu, bali pia ni alifanya na kazi zingine kama kuhakikisha kwamba Jux anakuwa safi, muonekano na nini na vitu kama hivyo, au sio? Yeah, hebu nikupitishe hapa kwenye maoni mawili matatu ya watu tuweze kuona wanasema nini kuhusiana na hii video. Huyu akaja akasema, mzee baba, hii nyimbo ni movie kabisa. Tunahitaji part 2. Tujue baada ya kunywa maji ya dafu nini kiliendelea. Anasema rudi studio au tupe mwendelezo. Huyu akaja akasema kwamba they lived happily after and had children. Huyu akaja akasema part 2 will be their traditional wedding. Huyu akasema pia kwamba movie. So hawa ni wa Nigeria. Unaweza kuona huyu ameandika Kiswahili kwamba mzee baba, hii nyimbo ni movie kabisa, tunahitaji part 2 tujue baada ya kunywa maji ya dafu nini kiliendelea. Lakini replies unaweza kuona hapa kuna huyu hapa anasema kwamba they lived happily after and had children. Kwa hiyo wana translate tu pale alafu wanawajibu wa bongo. Kama huyu hapa anasema part 2 will be their traditional wedding. Yakasema pia kwamba movie party, kwa sababu kwamba excellent job. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema Baba wa mbinguni, tafadhali gusa mwili wa mtu anayesoma ujumbe huu kwa uponyaji na amani. Yakasema pia kwamba wow, I just watched the video. People in love are enjoying honestly. Yasa kwamba the cutest video on the internet at the moment. Sema kwamba I can stop smiling. Lakini hapa labda kuonyesha kwamba I cannot stop smiling. It's Priscilla looks hot. Juma Jux and Diamond Platnumz, you all did your job. Congratulations. Yakasa pia kwamba I have seen it, the best video in the internet right now. Anasema watched it multiple times. So hawa ni Nigeria. Wanataka sasa sehemu hii yakasa kwamba I swear. Yakasa kwamba best of African boy. Yakasa pia kwamba hapa umeua sana mzee. Yakasa pia kwamba Jux ever. We are African boy. Yakasa pia kwamba Juma Jux, hii ni movie kabisa, tunaomba part 2 tafadhali. Huyu akaja akasema kwamba part 2 will be their traditional wedding my dear. Sasa kwamba bakora tu mzee wangu. Kwa sasa kwamba I love the song and the whole story. Anasema it is understandable without ever seeing the translation or hearing the words. Yasa kwamba ndo muige Coming to America jamani. Yasa kwamba anasemaje? I am sleeping on YouTube for the next one week. Yasa pia kwamba giving Coming to America. So watu wanaifananisha na Coming to America. Kwa sasa kwamba beautiful video. Kwa sasa kwamba Coming to America meets Nollywood, Bongowood, or Swahiliwood. Anasema do I go on Grammy video.
Na kwamba story na dress haviendani. Anyway, cause wana hela acha wavae. So huyu hapa anasema story na dress ambazo, yani nguo ambazo wamezivaa haviendani. So ila kwa sababu wana hela wacha wavae. Kwa sababu kwamba kama kawaida wenye wivu hawataacha kudisi. Kwa sababu kwamba jamani jamani. Kwa sababu kwamba anasemaje, that video is about culture. Anasema love, inclusive and diversity. Anasema love it. So anasema video hii ni kuhusiana na culture, love, inclusive and diversity. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema the best video, the blend of culture. Anasema this is everything and more. Anasema rich people video. So anasema hii ni video ya kitajiri, video ambayo imejali sana mambo ya culture. Yakasema kwamba rich people video indeed. Kaweka emoji za moto na kusema I love it. Yakasema pia kwamba who is watching on Sunday morning from Rwanda. By the way, comment nyingi ni za Kiingereza kwa sababu wa Nigeria wamemiminika home. Huyu akaja akasema kwamba and the move begins. Huyu akaja akasema kwamba well, anasema thought our concept. Anasema kaja akasema kwamba 10 out of 10 quality of production. Anasema nimependa pia na storyline. Yakasema pia kwamba clear video, clean video. Anasema it's a movie, love it. Akaweka emoji za popcorn. Yakasema kwamba it was magic. Akaweka emoji za star na love. Kwa sababu kwamba Sunday vibe. Yakasema pia kwamba Africa to the world, the movie is out now. Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba have rushed down to YouTube to stream it a few minutes ago is a motto. Yakasema pia kwamba
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.